There are networks that are net worths. There are connections, praise the name of the living God, that alter destinies. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
There is an apostle I love. Kuna wakati alisema ya kwamba, praise the name of the living God, if the only thing you have in your account is money, you are still poor. Praise the name of the living God. Kuna relationships Mungu analetanga zinakuwa wealth in its own self. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Mwaka wa 2026 naomba Mungu alete watu ambao wanaitanishwa na destiny yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
You can make an application, uambiwe hakuna vacancy, mtu aandike tu ka note alafu asaini na jina lake, aseme ni mimi nimemtuma. Place kukuwa na vacancy, all of a sudden they create space for you. Their connection your favor na ahasuerus, the king then. Praise the name of the living God. May God connect you with the ahasuerus of today.
Amen. Amen. Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes.
Let us celebrate Jesus.
Glory to Jesus.
Sorry to say this, but it's the truth. You are a good cook. Who told you you are a good cook? I don't know if I'm speaking to somebody. Who told you you are a good cook? You are a good artist. Who told you you sing well? Who told you? Praise the name of the living God. Let me tell you something you will understand. Joseph alikuwa prophet. He was interpreting dreams. Praise the name of the living God. Akainterpretia the baker, lakini bado aliendelea kukaa wapi?
Prison.
Akainterpretia the butler, lakini akaendelea kukaa wapi? Si ati interpretation yake haikuwa in any way accurate that time. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
You can continue to prophesy but remain poor. Praise the name of the living God. Si eti gift haiko accurate. Si eti hauonyeshwi kama mabati pale kwa ndoma. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Hizo keys ziko kwa mikono za watu
Yes. Very true.
na zitawachiliwa huu mwaka.
In the name of Jesus.
Some blessings left heaven long ago. They are on the tables of men. Hivyo Mungu alikosesha mfalme usingizi kwa sababu ya Mordekai. Mungu akakosesha wafalme wa nchi usingizi kwa sababu yako mwaka huu.
Yes. In the name of Jesus. Yes.
Results demonstrate the reality of prayer. Results demonstrate the reality. Because alikuwa anaombewa last week, I think last week part one, and within that short time, si capital ya Venezuela imegongwa na US na hata yeye mwenyewe ako na pingu saizi. Praise the name of the living God. Huu mwaka naomba na naombea kanisa la nchi ya Kenya, tusiaibike tena katika jina la Yesu Kristo.
And this is what the Bible says. And God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good work.
When God blesses you, it becomes easy to bless others. Wengine si eti hatuko generous. Praise the name of the living God.
Amen.
Ni venye unashindwa sasa nipatiane na kwangu hata cha kukula hakuna. Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini there is something about abundance ambayo inabadingi generosity. Praise the name of the living God. Wewe ambao umekuwa ukiomba Mungu akubariki, ndio uweze kuziba mashimo zingine zinaonekananga, ndio uweze kuondoa aibu zingine zinaonekananga, na Mungu akumbuka huu mwaka. May God bless you so that you may be able to bless others.
Yes. Yes.
May God bless you so that you may be able to stand also with the ministry.
Yes. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
The Macedonian believers gave abundantly, even in trials, and they were blessed.
Amen.
I pray that in the year 2026, may God remember his people. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes. In the name of Jesus.
Isaka alipanda kukiwa na jua na akavuna mia kwa mia. Natangaza huu mwaka na ikawa mwaka wetu wa mavuno katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ni miaka ngapi kumekuwa na ukame kwa maisha yako? Ngai aroturanĩra mĩaka ĩyo yothe. Mwaka ũyũ agũcoke hiyo miaka umekuwa kwa ukame. Mungu achanganye maombi yote umeomba hiyo miaka, machozi yote umemwaga, uchungu yote umekuwa nayo.
Yes. Amen.
Huu mwaka wa 2026 ikuwe ni mwaka wa kujibiwa na kupanguzwa machozi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Amen.
Results Bring stability and confidence. Psalm 37, 5-6. Results bring stability and confidence.
Psalm 37, verse 5 to 6. And this is what the Bible says, that commit your way to the Lord, trust in him, and he will do this. He will make your righteous reward shine like the dawn, your vindication like the noonday sun.
When you see God's hand, you stop doubting his plan. Praise the name of the living God.
Amen.
Joseph's rise confirmed that every delay had a purpose. Tukiona mkono wa Mwenyezi Mungu inakuwezeshanga kuamini plan yake. Praise the name of the living God. Na mwaka huu naomba sio sisi peke yake tuone, hata hao watu, unajua kuna watu wamekuwa kufuatilia maisha yako tu.
Amen.
Praise the name of the living. Wakuwe wa kwanza kuona mkono wa Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Praise the name of the living God.
Yes, in the name of Jesus.
Bwana asifiwe. Na wataiona kupitia zile results na answers Mungu ataachilia juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In the name of Jesus.
He will make your righteous reward shine like the dawn, your vindication like the noonday sun. Praise the name of the living God.
Amen.
Vindication ni nini? What is vindication? Yes.
Justice. Justice.
Ni kutetewa mahali ambapo ulikuwa umekuwa accused falsely.
Praise the name of the living God. God. Results defend the integrity of God's promises. Results defend the integrity of God's promises. Isaiah 55:11.
Isaiah
Isaiah 55:11.
55, verses 11. And this is what the Bible says. Isaiah 55:11. So is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it.
God's results prove that his promises never fail. Maneno yote imetoka kwa Mwenyezi Mungu haimrudiangi bure. No nginya mangĩhingia maũndũ marĩa Ngai aramathĩte matuĩke ma kũhingia. May every promise and prophecy over your life be brought to birth and manifestation in the mighty name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
The Red Sea parted exactly as God had promised Moses. Praise the name of the living God.
Amen.
Vile tu Mungu alikuwa amepromise Musa, ndivyo hata ziwa lilipasuka na kukakuwa na barabara kule hakukuwa na barabara. Naomba mwaka huu Mungu akatengeneza njia hata kule hakuna njia, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Katika jina la Yesu. Amen.
Najua music ministry sio rahisi, lakini mwaitishia kibali mwaka ukianza.
Amen.
Neema na utukufu wa Mwenyezi Mungu uwe juu yako. Ngai agũthiĩ mbere na athakarie maũndũ kĩrĩa ũrabatara nĩguo ũini waku ũgacĩre.
Amen. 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 Yes.
Nĩ ndakuohorera, Ngai agũkinyĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Yes. In the name of Jesus. Yes. Amen.
Ndatangatha favor, ndatangatha favor, ndatangatha favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. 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 Yes.
Ndakũrathima na kĩgongona kwa biashara, nimekataa na hasara kwa biashara, nimetangaza favor, wakatengeneza pesa na utajiri, ukawainua na ukawaheshimisha.
Yes. Yes, Lord.
Ndamarathimĩra onigithi ona gwata lipas lazuri, fedha ona gwata thahabu, euro ona gwata dola.
Yes. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ĩtĩkĩra matonge, ĩtĩkĩra mathereme, ĩtĩkĩra marĩmie gũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Na kila pesa watatengeneza kwa biashara zao, Rabi, nimetangaza hazitatumika na magonjwa, hazitatumika na magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Engoloboski levala diasa iliyakuza da paradia tadaba.
Yes, Lord.
I declare 2026 must be different for your people in the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Open doors that have been closed for ages.
Yes.
Kafungue milango ambayo imefungwa kwa miaka mingi, kawaheshimishe, kawatajirishe katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
Nimeomba na kuamini.
Amen.
It is written by the oil on our head, our cups are going to overflow.
Yes. Yes.
So do we declare in the name of the Father, Son and the Holy Spirit we pray. Na watu wanatamani kuingia kwa biashara pia kimbia.
Amen.
Watu wanatamani kuingia kwa biashara, haujui capital itatoka wapi. Kimbia kwa madhabahu. Natangaza favor. Nyinyi nataka mikono. Mungu awabariki na afungulishe baraka zenyu, afungulishe kila mnahitaji kuingia kwa hizo biashara katika jina la Yesu Kristo. Afungulishe kila mnahitaji kuingia kwa hizo biashara, afungulishe kila mnahitaji kuingia kwa hizo biashara, afungulishe kila mnahitaji kuingia kwa hizo biashara. Nimetangaza utukufu wa Mungu juu yenu in the name of the Father, Son and the Holy Spirit we pray.
Worship. Results. They inspire generation of faith. Nikumaliza namaliza. Psalm 145:4. They inspire generation of faith. Psalm 145 verses 4.
Psalm 145 verses 4, and this is what the Bible says. Psalm 145 verses 4. One generation commends your works to another. They tell of your mighty acts.
Praise the name of the living God.
Amen.
My prayer is, praise the name of the living God.
Yes. Amen.
For 50 years from now, 100 years from now, praise the name of the living God.
Amen.
When we are long gone, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kijana wangu akipatana na kijana wa Reverend, wanasalimiana, wanaambiana, praise the name of the living God.
Amen.
Baba yetu aliserve faithfully in his time.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Na huyo Mungu alishikilia wazazi wetu kwa huduma.
Amen.
Hata sisi atupatie neema, tuipeleke mbali zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ombi langu ni imani yetu ikaflow hadi kwa generations zetu.
Yes. Yes.
Miaka 300 kutoka sasa.